Live on Live with John Pazia. Wimbo wa Umenifanyia Amani ni wimbo maarufu sana hapa East Africa kutokea nyumbani Tanzania, ambao umeimbwa na Paul Clement all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Wimbo huu umepenya kwenye mipaka mbalimbali, lakini Kenya umepata umaarufu mkubwa sana na unaimbwa sana kwenye sehemu nyingi, matamasha, church na kadhalika. So jamaa akaamua kuandaa event ama service inaitwa Amani Service, Amani Worship Service, yani ibada ya kufanyiwa amani. Anaitwa Paul Clement. Tarehe 22 pale Sinza Mori alifanya hiyo ibada na baadaye akasafiri kutoka Dar es Salaam na hatimaye tarehe 29 itakuwa ni Moshi pale Mana Tabernacle Bible Church MTBC. Paul, vipi ese?
Naam. Fresh.
Fresh kabisa.
Niko vizuri.
Amenifanyia Amani imepiga hatua sana na nimeona unaposti Kenya watu wanauimba sana. Unafikiri ni kwa nini? Unadhani ile tu ambayo ulifanya?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya ule wimbo, na si kwa sababu ya tu ambayo niliifanya, lakini ni kibali tu cha Mungu mwenyewe kwenye huo wimbo. Unajua sio kama nilifanya promo sana au nilipambana sana nilienda hivi, hapana, lakini tu kibali cha Mungu mwenyewe ndio kimesababisha hayo yote. Yes.
Okay. Una mpango kusambaza Umenifanyia Amani nchi nyingine ukitoa Kenya, kuna Rwanda, Burundi, Congo?
Imeshafika Zambia tayari.
Aha.
Zambia inafanya vizuri pia, lakini pia Nigeria pia imeenda inafanya vizuri.
Ah. Okay.
Ya, mpaka sasa hivi nafahamu hizo sehemu chache ambazo wimbo Amenifanyia Amani unafanya vizuri huko.
Okay.
Yeah.
Tumeona ukitupia picha za wimbo mpya ambao unataka kuuachia. Ni wimbo gani? Tumeona tu kuna hashtag namba 1, namba 1, namba 1. Kwa nini sio namba 2?
Wimbo unaitwa Yesu namba 1. Kwa hiyo tumeupa tu jina namba 1. Kwa hiyo mtu atajua, mtu atafuatilia namba 1 ni nini, lakini akija kusikia wimbo ataona tu Yesu namba 1.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao unatoka hivi karibuni, ni video inatoka hivi karibuni. Tayari huo wimbo upo kwenye albamu yangu Amenifanyia Amani, lakini tumeamua kufanyia video. Kwa hiyo sasa hivi video inatoka muda si mrefu. Nadhani wiki hii video itakuwa tayari.
Okay.
Yes.
Mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata toka umeiachia albamu yako ya audio sokoni?
Albamu inaenda, na kwa sababu naisambaza mwenyewe kuna kaugumu fulani kapo kidogo, lakini kuna namna fulani inanipush mimi pia kwenye kazi zangu zingine, yani nikiuza nauza, lakini ninavyoandaa hizi Amani Worship Service inanisaidia sana kukava baadhi ya vitu na kusogeza kwa mfano video, sasa kufanya video zingine.
Yeah.
Ninapouza album nafanya video zingine, nafanya video zingine. Kwa hiyo album imenipa mafanikio ya kufanya, yani katika album hiyo pesa naipata nafanya video zingine na kufanya vitu vingine kuhusiana na huduma yangu.
Kwa nini usitumie msambazaji?
Tunafuatilia swala bado mpaka sasa hivi la msambazaji, japo sasa hivi unajua kwa soko pia linataka sana video, yani nataka album DVD, nataka DVD. Unajua watu wanataka kuona, watu wengi hawapendi kusikiliza.
Yeah.
Sasa nataka kuona picha. Hii ni ya video? Basi ndo nataka ya audio. Mtu atafanya okay sawa, nichukue. Lakini video watu wengi wanataka kuona, watu wanapenda sana kuona kuliko kusikiliza. Yes.
Tumeona pia umeanzisha Paul Clement Wear. Ile ni duka kabisa liko Dar es Salaam ama mtu ni ile door to door anaita?
Ile sio duka bado, lakini nipo kwenye process hizo za kufungua duka, lakini sasa hivi ni nafanya tu kwa order.
Okay.
Mtu akitaka anapima, baada ya wiki namletea.
Okay. Ni kwa wanaume peke yake au mavazi ama pia na kwa wanawake?
Kwa sasa hivi tuko na wakaka kwanza kwa sababu fulani fulani, lakini baada ya muda mchache tu wadada pia tutaanza nao. Yeah.
Okay. Umefanya Aman Worship Service Dar es Salaam. Ilikuwaje?
Namshukuru Mungu sana, ilikuwa tofauti sana. Ilikuwa tofauti sana, ilikuwa ya baraka sana, na kwa kweli niliona mkono wa Mungu mkubwa sana sana kuliko maelezo sana, yani sana. Yeah.
Okay.
Ilikuwa ya baraka mno.
Kwa nini umetoka Dar na umekuja Moshi? Wakazi wa Moshi umeona matangazo kwamba Paul atakuwa Moshi tarehe 29 MTBC. Kwa nini sio mkoa mwingine? Kaenda Bagamoyo huko, kaenda Morogoro, Tanga.
Tutazunguka kote, lakini tumeona tuanze na Moshi kwanza. Tuanze na Moshi, tutafanya Arusha, Tutaenda Mbeya, tutaenda Mwanza, tutaenda kila kona ya nchi hii. Lakini tukaona tuanze wapi? Moshi kwanza. Ehe, yeah.
Unapenda kuambia nini wakazi wa Moshi kuhusu kuja tarehe 29 pale MTBC kwenye Amani Worship Service?
Kwanza niseme tu kwanza karibuni sana. Hilo la kwanza, lakini la pili, Mungu anakwenda kufanya kitu kipya kabisa kwenye maisha yako. Kabisa, na naamini hilo kwa kuwa najua, sio kwa sababu ninahisi au ninafikiria au kwa sababu ninajua Mungu anakwenda kufanya kitu kipya kwenye maisha yako. Kwa nini tumefanya Amani Worship Service? Tumefanya Dar, tumefanya na hapa Moshi. Na tutaenda kufanya sehemu zingine. Ni kwa sababu kuna kitu nakisikia sasa hivi kwamba ni wakati sahihi wa kufanya Amani Worship Service na kuzunguka kwenye mikoa yote. Kuna kitu Mungu ambacho anataka kukiachilia kwa watu wake. Kwa hiyo usipange kukosa. Usipange kukosa kabisa. Unajua, mkaribishe na ndugu yako ambaye unajua huyu nikimleta kuna kitu fulani kitabadilika kwenye maisha yake. Mlete au njoo. Unaweza ukaja na jina lake, ukaja ukamuombea. Ukija pale unamuombea. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo ukija pale unamuombea na naamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama ni mgonjwa au una mgonjwa, njoo naye. Ninaamini Mungu anaenda kufanya kitu kipya kwenye maisha yako, na anasemaga Joel Lwaga, hautabaki kama ulivyo.
Na kuna kiingilio by the way.
Yes, kuna kiingilio shilingi 3000 tu. Tuseme sio kiingilio. Ni gharama, ni ya kukava tu gharama chache, ni support tu, tunakava gharama chache.
Support.
Ndio maana Dar nilifanya bure.
Okay.
Unaona, lakini kwa sababu natoka na watu kutoka Dar es Salaam wanakuja huku.
Kuja mkoani.
Kwa hiyo ndio maana tumeweka hiyo kidogo ili ikave vitu fulani vichache.
Okay.
Yeah.
E bana, anaitwa Paul Clement. Jumapili hii hapa Mana Tabernacle Bible Church MTBC kwa kiingilio cha shilingi 3000 tu. Karibu tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu kutoka kila kona ya mitaa mbalimbali hapa kaskazini. Live on live kutokea hapa Motown. Mimi naitwa John Pazia. Endelea kusubscribe channel yangu hapo YouTube, lakini pia usahau kutembelea website yangu ya www.johnpazia.com ili uweze kufurahia upako wa habari masaa yote 24, Monday, Friday mpaka Sunday.